Hauna mashaka ya aina yoyote yale. Pasi mwishoni mwa msimu zikiwa zimebakia mechi chache, tetesi za soka hivi sasa tayari zimeshaanza kuzungumzwa. Kuna baadhi ya nyota inasemekana tayari wamesha saini mkataba ya awali na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa hivi sasa tetesi ambayo inayosemekana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameenda pale Uganda katika timu ya Vipers na kumchukua MVP wa ligi ya Uganda Abdulkarim Watambala. Endapo usajili huu ukifanikiwa, wewe kwako hiyo unaichukuliaje Simba ya msimu ujao?
Kwanza beki kisiki hilo sasa hivi ilikuwa halina nafasi, isipokuwa halina nafasi kuliongelea, isipokuwa kwa vile unajiita beki kisiki unataka sana kuoverlap na kupiga cross zile za majaro zile za mara likamkuta mjomba yule kaliingiza golini, kipa kasusa, wanasema cross dongo.
Mbona una
Kwa hiyo una haraka yani ya kuoverlap na kupiga cross dongo, si ndio maana yake? Sawa, lakini pamoja kwamba tuko kwenye usajili, mimi kama Tomaso, japo wanasema lisemwalo lipo, mimi mpaka kwanza nione na nilithibitishe.
lipo
Uwezo wa kulithibitisha ninalo, uwezo
kulithibitisha
nao kabisa kwamba hii kweli, hii si kweli, isipokuwa nachotaka tunaambia wana Simba zangu, jambo lolote linahusiana na mchezaji yoyote yoyote yule, sisi tutakuja kupewa na taarifa na viongozi wetu. Hiyo ndio kitu nachokielewa kwamba huyu mchezaji ulionitajia Kitambala kinani Watambala, Kitambala wa majirani zetu, Watambala huyu mimi niliulizwa na kuna watu kweli walikuwa wanamhitaji aje ndani ya Simba Sports.
Watambala.
Yule jamaa wangu wa Buongo Joseph Liabita pamoja na Deus Kaisile walikuwa wanamuongelea sana, bwana, kama vipi viongozi walete mashine hii, walete mashine. Yani hao ndo akili yao, kina Deus Kaisile na Joseph Liabita wa Buongo pale, opposite na shule ya sekondari ya Buongo. Hasa Liabita ndo ananisumbua mpaka hata niko wakati niko Morocco, bwana pasi milioni vipi, Joseph Liabita anasumbua. Tuko kwenye timu ile pale ya madogo, yeye anakuongelea habari ya Watambala. Nikamwambia tusiwe na shaka, atakuja kwetu tena huyu, atakuwa Watambala, atakuwa Wasuti. Kwa hiyo wana Simba shaka tuondoe, lisemwalo lipo. Focus ya Simba ni kucheza kimataifa zaidi na kuonyesha. Na nikupe faida moja, yule dogo wetu yule wa Simba yule Mbegu yule, baada ya kuonekana pale Morocco na wenzake, watu wanapata wanaumiza, bwana huyu katoka timu gani yule Mbegu yuko timu gani? Simba, Simba. Hivyo kuna timu hizi ambazo zimetoa wachezaji 16 16 kucheza World Cup, Arsenal na PSG wanataka waje kufuatilia Simba Sports, wawachukue nani na nani waende ndani ya The Gunners, wale PSG wachukue PSG.
Mbili
Kwa hiyo hilo sikutaka kukuambia wewe naye mbea mbea sana, ndio maana nakwambia wewe beki gani unapenda kuoverlap na nini.
kwa
Kwa hiyo kwa kifupi mimi ni mchezaji mzuri wa Tambala, kama atapatikana ni jambo la heri, jambo la faraja. Simba tunataka vitu vizuri, unaangalia game huko umetulia.
Hiyo Fiston Kalala Mayele unaisikia eh?
Ya Mayele. Kwa Mayele sasa hapa hapa nimemwachia tajiri Mo. Hapa kwa Mayele Mo na Mo. Mo. Huyu Mo mwekezaji wetu. Mo mwekezaji wetu. Kwa Mayele, hela iko mfuko wa shati. Yaani kuna mtu mmoja nitawasiliana naye huyo. Nitamwambia bwana, mwambie bwana. Tena sio mwingine Mzee Azim tu.
Azi.
Nitamwambia Mzee Azim, mwambie bwana mwanao atuletee.
Basi milioni unaona kwa timu hizi za Kariakoo zina uwezo wa kwenda kumrejesha Fiston Kalala Mayele nyumbani?
Sijakataa na sijabisha. Unajua nikwambie kitu Mazingira ya kuishi Tanzania wengi sana wanayapenda. Mazingira ya kuishi Tanzania wengi?
Wanayapenda.
Tanzania mimi si Tanzania hii.
Unaweza ukaenda mkoa wote ukaishi kama kwa mimi si mzaliwa wa Dar es Salaam. Boni ya. Mimi naenda mkoa wowote lakini nikaishi kama niko hapa Dar es Salaam. Mkoa wote nikaishi kama Dar es Salaam. Sasa hawa wachezaji kwa mfano kama wachezaji wa kigeni. Na ndio maana kwa mfano kama huyo mchezaji wetu wa Senegal huyo. Wale wa Senegali wengi wale walijaa pale, walijaa Morocco kutaka kujua mchezaji wao nani Msenegali kwa kwetu nani, mbona wao wanataka kujua ukatoka Tanzania ambaye mchezaji wao na yupo kule. Sasa yule anamwambia bwana, Tanzania kuko hivi. Tanzania sasa hivi useme kuna mbuga si za wanyama. Unajua kuna nchi zingine wanyama hawaoni. Hawajui kabisa. Waambia bwana, Tanzania kuna tembo, kuna fisi, kuna mnyama huyo simba huyo. Yeye naye siko kwetu, anaambia lion, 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 lion. Hawa Senegali kisa cha kuja pale asilimia kubwa kuangalia ndio Tanzania ile ina mbuga si Serengeti, si Manyara, si na nini, kila mtu anataka aje. Kwa hiyo maisha atakayekuja kuishi sio Mayele tu, yoyote yule. Kwa Tanzania hii anaishi tu vizuri. Kwa hiyo mimi sitoshangaa kwa timu za hapa. Lakini huku kwa watani ndio na wasiwasi anaweza asiende. Sababu alikuwepo kule, kaishi nao muda mrefu, kajua mazingira yao, kwa lazima aje kwa wanyama. Huku kwa wanyama. Sema wewe mbea mbea sana wewe.
Ah, Friji, toboa siri.
Hapana.
Pasi.
Mungu hapendi.
Off camera basi utatoka. Ah, shukrani sana.
Paka ajengewe banda na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Asante sana.
Hilo sikutaka kukuambia wewe naye mbea mbea sana, ndio maana nakwambia wewe beki gani unapenda cover na nini.
Kwa
Kwa hiyo kwa kifupi mimi ni mchezaji mzuri wa Tambala. Kama atapatikana ni jambo la heri, jambo la faraja. Simba tunataka vitu vizuri, unaangalia game huko umetulia.
Hii ya Fiston Kalala Mayele unaisikia eh?
Ya Mayele? Ah, kwa Mayele sasa hapa hapa nimemwachia tajiri Mo. Hapa kwa Mayele? Mo na Mo. Mo. Huyu Mo mwekezaji wetu. Mo mwekezaji wetu. Kwa Mayele? Ah, hela iko mfuko wa shati. Yaani kuna mtu mmoja nitawasiliana naye huyo. Nitamwambia bwana, mwambie bwana. Tena sio mwingine Mzee Azim.
Azim.
Nitamwambia Mzee Azim, mwambie bwana mwanao atuletee.
Basi milioni unaona kwa timu hizi za Kariakoo zina uwezo wa kwenda kumrejesha Fiston Kalala Mayele nyumbani?
Sijakataa na sijabisha. Unajua nikwambie kitu Mazingira ya kuishi Tanzania wengi sana wanayapenda.